Sisi wewe ndio kiongozi wetu. Mimi mdogo wako, hawa watoto wako. Kwa kweli utakachozungumza hakuna mtu yote kati yetu ambaye anaweza kukipinga. Na unaweza kuzungumza jambo pengine unalotaka kuongea na faida kwetu sote. Kwa lazima tukusikilize. Unazungumza kitu gani?
Mimi nataka kwa shati kabisa kumsamehe Yusufu na kumrudisha kazini.
Baba, ni wewe au ni mtu mwingine?
Una maana gani?
Ni maamuzi gani unataka kuyafanya? Licha upuuzi na ujinga aliofanya Yusuf, unataka kumrudisha kazini? Kuna mtu amekutia mawazo machafu kiasi hicho? Siwezi kushiriki aina hiyo ya maamuzi mimi.
Kaka, kaka.
No, I'm not only your brother. I'm a professor. Mimi ni msomi.
Sawa profesa. Kaa chini msikize baba. Profesa.
Maana ya elimu itakuwa hakuna. Kaka, rudi basi kwanza.
Ya, Ziada.
Maana ya elimu itakuwa haipo.
Unasemaje bwana?
Ni kweli kaka, mimi nafikiri kama alivyozungumza Ahmed, na mimi niko pamoja na yeye. Kwa sababu katika ulimwengu hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa sawa.
Na Yusuf ile hakudhamiria. Sio dhamira yake. Ni mitihani imempata tu. Lakini na wewe ukatafakari kwa kina na Mwenyezi Mungu akujalia fikra, ukasema kuomba kumsamehe, wallahi alhamdu. Mwenyezi Mungu akujalie fikra yangu.
Amin.
Na mimi nashukuru jazila.
Basi telekesha hiyo.
Haya, mimi ngoja.